Eneo lake maarufu huko Kapunga. Nafikiri sasa ndio kama unavyomuona.
Kama kawaida, ladies and gentlemen, tuko shambani tukiendelea na zoezi la uvunaji wa mpunga pande za Kapunga, Tanzania. Hivi ndivyo ambavyo tunataka vijana mfanye.
Wanawane, utaratibu wa uvunaji huo, hicho ndio kitu cha wari. Piga kazi. Mwelekeza alipo. Hizo ni mashine zake za kuvunia mpunga. Masanja Mkandamizaji, eneo la Kapunga Mbarali, akiendelea na shughuli kama kawaida, akishirikiana katika heka heka. Hii ni chombo mojawapo ya Masanja Mkandamizaji ikiwa inavuna shamba lake la mpunga hapa Kapunga Mbarali, mkoa wa Mbeya. Anaendelea na uvunaji kama mnavyoona, ndugu watazamaji. Ana shobo, anajituma, anaangalia uwezekano wa namna gani familia iweze kucheka na mambo yaende. Nafikiri hata nyie mnamuona hapo.
Jambo la kwanza nawashukuru wote ambao mmeweza kuangalia video hii. Kama ambavyo umeona tuko kwenye zoezi la uvunaji wa mpunga kwenye mashamba yetu yaliyoko huku mkoani Mbeya. Kwa hiyo tunatoa wito kwa vijana wote ambao sio tu vijana, hata watu wazima ambao mnadhani mnaweza kuinvest kwenye kilimo, karibuni tulime. Kama ukiangalia sasa zoezi la uvunaji huu ni mwezi wa ngapi? Can you imagine? Kwa hiyo umepigika mzee kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Sasa hivi unaona tuko mwezi wa nne tu tumemaliza mpunga ukisha kubaya. Mwezi wa tano utavyozungumza wallet zinaanza kututumuka. Si unaona mwanao kipindi cha kilimo wallet ilivyokuwa nyembamba, cheki. Yaani wallet yangu imebakisha hizi $2 hizi. Lakini can you imagine baada ya leo kitu unasikia kimeshaanza kupangwa hapo bwana. Unajua matokeo yatakuwaje? Kwa hiyo shukrani za dhati kabisa kwa ajili ya dadangu wa kweli anaitwa Paulina, ambaye katika hizi show zote za kuhakikisha huku shamba linaendelea vizuri, yuko anasimamia show hapa, bila kumsahau mkali wa zana za kazi, yeye anaitwa Nuru Sabai, mtaaluma hatari sana. So bila kumsahau mwanangu mwenyewe anaitwa Evaristo Mgie. So nikiwa na timu kama hii hapa na hakika kabisa vitu vinaenda sawa sawa pande hizi hapa. Kwa hiyo nikualike tu mwanawane kokote kule uliko, karibu huu wakati wa mavuno. Mtakavyopita home kuna wali mpya utakuwa unanukia. Mwendo ni huu. Kwa hiyo tunamaliza saizi plot hii, tunaingia ile pale ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, tunamaliza hizi saba leo, kesho tunaanza za upande huko. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kwa herini sana, au niwasogeze kidogo muweze kuona ambavyo mpunga unakuwa, kwa sababu najua kuna wengine hata hamjuagi vile mpunga unaonekana, mnauonaga tu wakati umekuwa wali.
So wakati unakuwa mpunga ndio unakuwa hivi. Unaona mwana wangu? Hapa ndio mpunga, mamo ndani yake ndio kuna mchele ambapo nyinyi sasa ndio mnapikiaga pilau, unaelewa? Mnaonaga tu mapilau, oh, mimi napenda wali. Ngoma inaanziaga hapa. Hapa ndio inapoanzia sasa pilau. Navionaga tu vile, umepanda bei sana. Oh, naomba super, naomba ulionyooka. Ngoma inaanziaga huko mwana wangu. Kwa hiyo kabla hujaanza kuchagua wakupimia ulionyooka, ujuage mziki wake unaanzia hivi.
Yaani mimi
So kama kawaida mwana wangu, Nuru naye ana jambo la kujazia.
mimi nilikuwa nauliza mheshimiwa, huu mpunga umeanza mwaka gani kulima? Maanake unautunza vizuri sana.
Kwa kifupi unaelewa sisi tumezaliwa kwenye ili eneo. Kwa hiyo sisi ni wakulima wa kurithi, yani unakuwa mkulima wa kurithi.
Wazawa.
Ulionaga toka mshua analima, unazaliwa kwenye kilimo. Kwa hiyo huwezi kuacha kilimo. Tukiwa kule mjini naonaga tu vijana mnashindana kufungua tu shop tu nguo mpaka ziuzwe tukapate tena zingine ziuzwe.
Hela. Hela sana mheshimiwa.
Cha upige mziki huu faster wewe. Cha ulime hivyo vitu viwe extra, sio ndio unategemea hizi. Atale. Kama kawaida. Maana wane. Jamani tufanye hivi, msinichoshe mimi nisiwachoshe.